Na kukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 4 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jino kwa Jino. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Brigedia Feka akiwa anaongoza kikosi chake walikuwa wamekwenda kuwakomboa wafungwa wale ambao wanajeshi walikuwa wamefungwa kwa ajili yake. Kwa mbali walikuwa wameshafanikisha jukumu lao, na kwa mbali kulikuwa kunasikika milio ya ving'ora vya magari ya polisi. Hivyo waliokuwa wakiangalia Wolves na Bereza ambao walikuwa wakifanya ukatili wake, na Wolves na Bezera mwenyewe bila kujali chochote kile kwamba wanadamu yalikuwa amewatapakaa, wakajirusha ndani ya gari na kukaa kwa chini. Dereva kusubiri amri kutoka kiongozi wao Brigedia akaondoa gari kwa kasi sana. Walipokuwa wamezunguka gari ya magereza iliyokuwa imebeba wafungwa ndugu zao, Cisco akaitupia bomu la mkono kwenye mdomo wa tanki la mafuta, na mlipuko uliofuata bila kukopesha na kukajibu kile kilichokuwa kinatakiwa kutokea, gari kushika moto. Wao wakatimua vumbi la lami, na kwa kuwa mbele mita kadhaa kulikuwa na magari ya watu ambao walikuwa wamesimama wakishindwa kufanya nini kutokana na kuwa hawakuwa wanaweza kupindua magari yao walipo, na kwa kuwa hakukuwa karibu sana na eneo la tukio walibaki tu. Alejandro alitoa kichwa, uso wake ukiwa umefunikwa na soksi, akawa anapiga risasi juu magari yasogezwe, na mara moja kukazuka kizaazaa chenye taharuki kubwa sana eneo lote, magari yakipiga honi na miseleleko kadha wa kadha ya matairi ili kuweza kupisha. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi katika sehemu hii hapa ya 4 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Mtunzi wa simulizi ni Kaich M. Musa. Director ni kutokea Simulizi Mix, ndio ambaye anakusimulia simulizi tamu kweli kweli, Jino kwa Jino. YouTube channel Simulizi Mix, Android application ni SMix hapa kwa huku na kuna ipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Na kama huwezi kuipata SMix hapo, hasa kama unatumia iPhone, basi tucheke kupitia WhatsApp 0677062012 jipatie simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, Jino kwa Jino. Brigedia na kikosi wakawa nyuma wameacha hali isiyoelezeka. Watu walikuwa wanatokea eneo lile kwa wingi na kufanya msongamano wa magari iwe kama ndio mji mkuu wa Mexico lilipokuwa limetokea tatizo la ajali au milio ya risasi kama ilivyotokea hapa, na kisha waliofanya tukio kukimbia. Dereva Ruge Boy, mzungu mwenye kufuga nywele staili ya rasta, nywele zake za rangi ya blonde zilizokuwa zimesukwa vizuri kabisa zikamfanya kuvutia sana hasa kwa mabinti. Alikimbiza gari lile hadi pwani ya bichi ya Playa Villa Rica ambako wote walishuka, kisha gari waliokuwa wakiitumia wakaipiga moto ikiwa pembezoni kabisa mwa bahari. Unaambiwa hapo bado ipo katika maandalizi kwa upande wa Brigedia Feka, maandalizi ya kutaka magenge ya Mexico kumsujudia yeye na genge atakalokuwa ameliunda. Maandalizi ya kufanya awe na heshima na kuheshimika na kutukuka atakavyo yeye. Watu wake ambao alikuwa anawataka sana, aliokuwa nao jeshini, jeshi la wananchi wa Mexico, kambi ya Chiapas. Furaha yake haikujificha mbele yao na hata mbele waliokuwa wanamsaidia kuwapata rafiki zake hao waliokuwa wamemtetea kwa hali na mali asifungwe, lakini mambo hayakuwa vile tarajiwa, na bahati mbaya akaenda jela kama walivyoenda watu wake. Ukatili mkubwa wa kinyama ndani ya Veracruz, karibu na mji mdogo wa Segundo, kwenye daraja la mto Actopan, kwenye kona ifahamikayo kama kona ya Jalisco. Basi endelea kubaki na mimi msikilizaji, twende moja kwa moja kuendelea kufuatilia hii ikiwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iendayo kwa jina la Jino kwa Jino, Tooth for Tooth kwa lugha ya ughaibuni. Tuko Veracruz, mpaka wa Guerrero, Mexico. Mr. Guti ndio amenielekeza kwa message kwamba tulichome ile gari moto kisha twende kwenye maegesho ya beach, kuna watu wake wanatusubiri pale, hivyo msio na wasiwasi, maana mmeshangaa sana nilivyokuwa nimeelekeza kwamba tuiunguze hii hapa Town Ice. Haya, twende basi tuondoke haraka sana hapa, tayari ishakuwa imekolea tena, muda wote ule italia mzinga. Haraka sana akaongea Feka, na mara moja watu wake wote wakawa wameanza kumfuata kwa nyuma kwa kasi kama yeye atembeavyo kasi. Msafara wao sasa ulikuwa na watu 18. 12 walikuwa wametokea Petatlan Guerrero na 6 wafungwa waliokuwa wametolewa ufungwani kwa raha zao. Hatua hazikuwa nyingi sana toka walipokuwa wanaanza maeneo ya majengo kutokea yanapoanza maji ya bahari. Hatua zao zilisita kidogo kwa baadhi ya watu kwa kuwa mlio wa kishindo kikubwa sana cha mlipuko wa gari ulisikika.
Gari waleta toka Petatlani ililipuka na kupoteza muonekano wake wote. Wazee wa kazi za kazi wakiongozwa na Brigedia Feka walifika kwenye maegesho, na muda huu wa usiku kulikuwa hamna watu waliokuwepo muda huu wakiwa wanazagazaga pa maegeshoni. Watu walikuwa wakionekanika kwenye eneo la mgahawa, ingawa sio kwa wingi pia. Kutokea kwao tu kulisababisha milango miwili ya magari mawili hivi aina ya Ford Ranger Wildtrak zinazofanana rangi kufunguka, na kisha kila mlango mmoja akatoka kijana mmoja. Karibuni Brigedia Fernandez Feka, alikaribisha mmoja aliyekuwa ameshuka gari ya upande wa kulia. Asante sana Ra Bruto, kama sikosei. Akajibu salamu na kuuliza swali, na papo hapo alipokea mkono wa salamu. Ya, ni mimi, hujakosea. Naitwa Selim La Bruto. Ni meneja wa kampuni ya uuzaji wa magari ya La Bruto Car Sales iliyoko hapa. Mr. Guti alinipigia simu muda wa saa 12 jioni kwamba anahitaji kununua magari manne kwa mpigo aina hii hapa ya Ford Ranger Wildtrak, na nyie ndio mtakuja kuchukua hapa Playa Villarrica. Akaeleza kwa sauti ya utaratibu kabisa, ikiwa ni tofauti kidogo na wanavyoongea wa Mexico wengine wa maeneo mengine. Nashukuru kufahamu, kwa hiyo ni mali zetu Vijana wachukue nafasi ndani ya gari. Akauliza Feka kupata uhakika zaidi. Na ni mali zenu. Nimeshamalizana kila kitu kipesa na Mr. Guti. Alikuwa amemtuma mtu wake anayeishi hapa Veracruz, hivyo ruhusa wenyewe tu kuyafanya mnachokitaka, ni mali za bosi wenu hizi. Akajibu Serim Rabruto pia akimkabidhi bahasha Feka. Hizi ni nyaraka za gari, mnaweza kuendelea na mambo yenu. Akaeleza tena Serim. Asante sana. Akapokea bahasha na kumalizia kwa maneno hayo. Waliagana jamaa, Serim akiwa na madereva wake wawili wakasogea hatua kadhaa hivi, wakaingia kwenye dude kali sana la aina ya Maserati, juu likiwa halijafunikwa. Dereva ambaye alikuwa akiwangoja kaliondoa kwa mbwembwe kweli kweli. Tuko 18, hizi gari ziko 4, hivyo haina budi tujibanebane tu ili tuweze kuondoka hapa Veracruz. Feka akawaeleza wenzake na zoezi la kuingia ndani ya magari likawa limeanza na wote wakaenea kwa kubanana haswa. Tunarudi Petatlani, Guerrero, Mexico. Ilikuwa ni furaha kubwa sana katika jumba la kifahari la Mr. Guti lililopo eneo la Sierra Madre del Sur, Petatlan Manispa, pembezoni mwa bahari ya Pasifiki, jimbo la Guerrero. Kopro Maxwell Zuentejo, Kopro Ravatel Santos, Sergeant Lara Montes, Staff Sergeant Morintesi Guadrado, Aristosi Mosquera na Mirles Gonzalez. Hawa wawili wa mwisho hawakuwa na vyeo walipokuwa wapo huko jeshini kabla hawajakutwa na hatia kukutwa na madawa ya kulevya. Pamoja na kuwauzia wanajeshi wenzao madawa hayo yalikuwa yamepigwa marufuku kutumika. Watu wa sita ndio ambao walikuwa ni wasaidizi wa Brigadier Fernandez katika shughuli za kuhakikisha biashara madawa kulevya inafanyika kwa ufasaha katika viunga vya kambi mbalimbali za jeshi la nchi la wananchi wa Mexico kwa wapenzi na waathirika wa kilevi hicho chenye ubaya wa kutisha katika miili ya binadamu. Muda wa saa 10 jioni siku ya pili toka usiku uliopita, baada ya brigedia na kikosi chake cha vijana wa kazi wa Mr. Guti kufanikisha zoezi la kuwatorosha wanajeshi hao waliokuwa kifungoni, kulikuwa na tafrija fupi iliyoandaliwa na Brigadier Fernandez aka Mwitefeka akisaidiwa na mwenye nyumba hii Mr. Villa Nandes Guti. Mpango wetu umefanikiwa giriba kwa 100%. Raha sana ise. Media zote zimenukuu zile karatasi tulizokuwa tumetupa tupa lile eneo lote lile wakati kwa tunaondoka. Zimechukua karatasi zile kuwa vile tulivyokuwa tunataka. Huu ni ushindi kwetu na pia ni dalili nzuri kwa kwamba tunaenda kufanikiwa kila jambo katika mipango yetu. Brigadier Feka alikuwa ameingia kwa rafuzi yake ikitoka kufuatana na pombe alizokuwa ameanza kunywa toka asubuhi. Hivyo ilitoka kipombe pombe tu, ingawa kiukweli yeye sio mtu wa kulewa ovyo ovyo hata anywe vipi yani. Mimi ni gwiji na sasa wasubiri mziki uliotoka jela kuipindua Mexico na bara zima la Amerika Kusini na Kaskazini, kichwa chini miguu juu. Na hapa kwa jina la mzazi wa Fernandez, Carlos Guadrado, Brigedia Kigogo, Brigedia Mwamba, kazi imeanza. Simba mtawala karudi mtaani na kupewa uhuru wa kuwatumikia wahuni kwa ufasaha kweli kweli. Akajigamba tena Brigedia Fernandez huku akiwa anajipiga piga kifuani kwa kiganja chake, akiwa amezungukwa na wanawake mabinti watano wadogo wadogo kabisa wenye umri unaoshabiana kwa kiasi sawa karibu na wote, miaka ikiwa ni 21 mpaka 22 tu hapo. Bosi wa nyika, Brigedia fundi na gwiji ambaye serikali hii itajutia kukupoteza ise. Hongera kaka kwa utu wako na kuahidi kukutumikia mpaka tone langu la mwisho la pumzi yangu. Huyu alisogeza mdomo wake katika sikio la kulia la Brigadier Feka akawa anamnong'oneza huku anayumba yumba kwa kuzidiwa na pombe. Wakashikana mikono kisha wote wakajitupa sofani. Naomba tusinywe tena jamani, tusinywe tena, tusinywe tena. Mr. Villa Nandes Guti akapaza sauti baada ya kuangalia hali iliyokuwepo pale na kuona hakuta kuweza kuona lolote lile jingine. Kwa nini bosi? Tunafurahia eti? Akasema Kopro mfukuzwa na mfungwa mtoroshwa Maxwell Zuantejo ambaye yeye alikuwa katika sofa moja na Mr. Guti, kwenye paja lake la kulia akiwa amempakata binti mrembo wa Kimexico, sigara aina ya Marlboro ikipulizwa na kimiminika cha pombe kali kikimburudisha kwa fujo sana. Tuna kikao leo usiku na sherehe hii ilikuwa ni ya chakula tu, lakini tumevuka mipaka na kunywa sana. Sasa tutafanya kweli kikao hicho hiyo jioni? Akaeleza Guti kwa sauti iliyojihakikishia haimfikii Kopro Maxwell peke yake bali inafika hadi sofa za jirani hapa walipo pembezoni mwa fukwe ya bahari uliokuwa nyuma ya jumba hili la kifahari. Mr. Guti ambaye siku hii hakuwa na kunywa sana kutokana na kuwa alikuwa akiumwa, hivyo hajisikii vizuri kunywa pombe kali kama alivyo kawaida yake. Pia alikuwa na hamu ya kujua kitu gani rafiki yake na swaiba wake mkubwa Brigadier Fernandez anataka kuzungumza, kama alivyokuwa amekubaliana naye asubuhi kuwa kabla ya yote atataka wao kama wao wakae kikao kitakachokuwa ndio muhtasari wa maongezi yao na wafuasi wao wa chini yao. Alikuwa akijua Brigadier Fernandez ana mipango mingi ambayo itawafanya wapae toka mahala walipo, lakini alikuwa na wasiwasi mwingi sana. Ni nini kitajiri baadaye katika maisha yake na genge litakalokuwa na watu watakaotengenezwa na Brigadier. Alikuwa akijua kuna faida na hasara ya kupata ushirika na Feka, lakini hakuwa tena na ubavu wa kuweza kudhibiti hili tena. Hakuwa na uwezo wa kuweza kuinua mdomo kusema Fernandez, sitaki muunganiko wote kati yetu. Chukua watu wako kaanzeni maisha yenu wenyewe. Niache na watu wangu ulionikuta nao. Kiburi hiki hakuwa nacho licha ya kuwa alikuwa akijiamini kutokana na roho za kazi kazi za vijana wake ambao yeye akisema fanya hivi walikuwa hawarudi nyuma, wanafanya kweli bila kujali huyo mtu ni nani. Anakumbuka mke wake kipenzi alifanyaga kutaka kumharibia mambo yake, na alipowapa amri vijana wake wamchinje na kumtumbukiza kwenye pipa lililokuwa limejaa kimiminika cha tindikali. Dakika 10 tu aliporudi eneo la tukio, alikuta mkewe sio mtu tena bali akageuka kuwa rojorojo iliyochanganyika na maji yale ya tindikali. Kujiamini kwa Brigadier Fernandez Feka hakukuwepo. Alikuwa akimjua A to Z mwanajeshi huyu. Pia alikuwa anatambua bila mtu huyu yeye asingekuwa hapo alipo. Mtaji wa biashara hii ya haramu ilitokana na mzigo mdogo aliopewa na Feka kama malipo ya kumsaidia kupeleka mzigo kilo kadhaa Texas, Marekani. Anakumbuka enzi hizo alikuwa ni pusha mdogo tu, akitumwa tumwa tena matajiri mbalimbali wa unga kusafirisha mizigo vidogo vidogo, lakini hakuna aliyewahi kumpa kiasi kikubwa kama alichompa mwanajeshi huyu. Na hapo ndipo ye akatoka naye akawa ana mzigo wake tu, ingawa si mkubwa, na upinzani mkubwa aliupata kwa watu wa kazi walio na uwezo wa kukwepa vikwazo vingi sana. Na kila alipokuwa anateleza basi Feka alimuinua kwa kumpa sapoti kidogo, lakini sapoti iliyomfanya aendelee na mambo yake, na hivi sasa alisaidiwa mara zaidi ya 3. Hivyo kwa yote hakuwa na uthubutu wa kumkwepa Feka, na hata kipindi hiki Feka alichotoka gerezani, ye kama Mr. Guti alimsaidia mambo kama ya kikosi hiki hapa chake katika kuwapata rafiki zake, na pia siku ya kwanza alimsaidia kipesa katika matumizi na mambo mengine yaliyokuwa yanahusu pesa. Na kisha Feka alirejesha fedha alizokuwa ameomba na kuzidisha baada ya kutumiwa na marafiki zake wa Brazil na Argentina. Kaka, naomba usiendelee kunywa, acha tuache vijana waendelee. Kumbuka baadaye tuna mazungumzo sasa, ukiwa umeelewa sana tutashindwa kuongea. Mr. Guti aliongea sikioni mwa Brigadier Feka huku kamuinamia kwa kuwa yeye alikuwa kasimama na Feka kakaa kwenye sofa kati ya masofa mengi ya ngozi yaliyokuwa yameletwa na wafanyakazi maalumu waliokuwa wamepamba eneo hili kwa ajili ya tafrija fupi. Sijalewa Guti, niko sawa kabisa. Mimi waga silewi kabisa, waga nachangamka tu hivyo. Usiwe na wasiwasi kabisa. Akajibu Brigadier Fernandez na kisha akawa ameinuka kumuonyesha Mr. Guti kwamba yuko ngangari kivipi. Unaona? Umeona? Niko sawa, si unaniona? Twende kule kwenye maegesho ya boti ili tuongee kabisa kwamba mambo yawe vipi, maana kesho nataka tufanye operation ya yule mpuzi wa Tabasco. Nahitaji kurudisha heshima na mali zangu kwa kuwapata hawa tuliowapata Mr. Guti, na kwa pia Vira Hamosa na Tabasco kwa ujumla.
Tutaitia mikononi mwetu kwa nusu saa tu, hata kama Fanuel Miguel Mendoza anamiliki jeshi la watu 100. Kwa kikosi chetu na vijana wako tutawafagia kwa mshangao wa hali ya juu sana na tutarudi na kila kitu hapa. Akaongea Brigedia Feka wakiwa wameshikana mikono wanaume hawa wote wakiwa wamevaa pensi ya vitambaa vya hariri na shati pia kama kitambaa hicho cha mapensi walivyokuwa wamevaa. Ikiwa wametofautisha rangi tu, mwingine fulu yake ilikuwa ni rangi ya blue na mwingine njano, na wote hawakuwa wamefunga vifungo vya mashati yao, na kichwani Mr. Guti alikuwa amevaa kofia aina ya pama, wakati Brigadier hakuwa na kofia, na wote kila mmoja alikuwa kavaa miwani ya jua rangi nyeusi. Walijisogeza hadi eneo ambalo kuna boti ya Mr. Guti inaelealea tu baharini na kamba zake za kuizuia isiondoke ikiwa imefungwa kwenye nguzo. Wakakanyaga ngazi za kidaraja hivi kilichokuwa kinaelekea kwenye boti, na moja kwa moja walipitiliza hadi ilipo boti yenyewe. Walikaa kwa mbele ya boti. Hapa tunaweza kuongea kwa uzuri Mr. Guti. Kwanza hongera sana kwa boti nzuri kama hii. Walipofika tu na kuweka vitako vyao mahali pa kukaa, akaongea Feka akimpiga piga begani rafiki yake. Kawaida Feka, ningependa tutulie hapa katika kuelekezana zaidi jinsi gani tutafanya kazi tukiwa pamoja kwa maslahi yetu sote. Maana siku ilipokuwa imefika hatukuongea kuhusu hili. Tulizama katika kuona jinsi gani unawapata watu wako unaowaamini katika kazi. Watu wako wamepatikana, lakini sasa nini ambacho kitafuata baada ya kuwa pamoja sasa? Nafahamu kitakachofuata ni Operation Fanuel Mendoza. Ila je, tukifanikisha operation hii nini kinafuata? Maana mimi tayari nilikuwa na genge dogo ambalo nilikuwa naliongoza kwa ulinzi wangu tu binafsi, na wewe hawa tuliokuwa tumewapata jana ni genge dogo ambalo unaliongoza ambalo linakutii na kuheshimu kama mimi watu wangu wanavyokuwa wananiheshimu na kunitii. Hivyo hapa kuna makundi mawili tayari na maslahi yao vipi? Nafahamu kundi langu nataka kujua, ingawa leo umewalipa kiasi cha pesa ambacho wote wamefurahi sana. Mr. Guti alikuwa ametoa maelezo marefu kidogo huku wakiwa wanatizamana kila mmoja akikaa upande wake wakiangaliana kwa umakini sana. Na alijua hilo Mr. Guti. Natambua kuna changamoto fulani, lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Una kiongozi wa kundi lako aliye bora sana. Ni mtu mzuri kupitiliza katika kazi na hata pasipo kazi pia. Mtulivu na mwaminifu na mtiifu sana kwako. Ivan, nimetokea kumkubali sana, na kwa jinsi ilivyo katika genge lako hakuna ambaye havutiwi na uwepo wangu. Naomba nikuweke wazi Mr. Guti kuwa hakuna kitakachoharibika hasa tutakapokuwa tumemaliza operation ya Tabaso. Nitakuja na maelezo mazuri sana ambayo kila mmoja aliyeshiriki nasi atakubaliana na hili. Na kuambia itasababisha tuwe tuna nguvu Amerika nzima kama sio duniani, miongoni mwa magenge ya wauzaji wa mihadarati. Kwa hiyo jinsi gani itakuwa ni mpaka pale tutakapokuwa tumerudi kutoka kwenye operation ya Fanuel Mendoza. Na je, unasemaje kuhusiana na genge la Los Zetas? Akahoji Mr. Guti. Ndio, kuwa na subira tu, na acha leo vijana waburudike kwa manyamanyama, mapombe na mikasi ya kiutu uzima. Ila kwa kuanzia nataka tu tukimaliza operation ya marejesho tutaunda mfumo mpya wa kundi letu tukiwa unity. Ivumilia kwanza Mr. Guti, na hata wapuuzi wa Los Zetas wasikuwaweshe kabisa. Na wajua viongozi wao wote katika uwezo wao wa kijeshi, hivyo hawawezi kabisa kututisha mimi na akina Corporal Maxwell Zuentajo. Feka alimalizia kwa hivyo, kisha akawa ameendelea na maongezi mengine huku akiwa anakunywa pombe, sigara nazo kwa staili ya panda mti kata mti. Bana. Twende pande za Villa Hermosa, Tabasco, Mexico. Tabasco ni moja kati ya majimbo 31 yanayounda nchi ya Mexico, likiwa upande wa kusini mwa nchi. Mji mkuu wa jimbo hili na makao makuu ya jimbo hili ni mji wa Villa Hermosa. Jimbo likiwa limepakana na jimbo la Veracruz, Campeche na nchi ya Guatemala. Hivyo jimbo hili ni jimbo lililo mpakani kati ya mpaka wa Mexico na Guatemala. Mtaa wa Avenida Pasco Usman 6, kiwanja nambari 526 kilichojengwa Amusement Park kwa kuielekezea kasri kubwa la kifahari lilokuwa limezungukwa na eneo kubwa sana lililokusanya bwawa la samaki wa maji baridi aina mbalimbali, La kutengenezwa lenye upana wa mita za mraba 255 na urefu wa mita za mraba 305. Miti mizuri ya matunda mbalimbali pamoja na miti ya mikokoni iko kama minazi, lakini yenyewe inanyoka ikiwa kama mapambo kwa jinsi ilivyokuwa imepangwa mstari. Pia kulikuwa na maua mbalimbali ya kunukia ya kuvutia sana yaliyopandwa kuzungukwa eneo hili la bwawa. Wanyama kama swala na pundamilia pia walikuwepo wakipendezesha eneo hili. Ndege wakubwa kwa wadogo waliokuwa naruka na kutembea kama tausi nao walikuwa na randalanda eneo la hifadhi hii ndogo, unaweza kuita kitalu ndani ya eneo la mtu binafsi. Huku eneo la nyumba yenyewe likiwa na jumba tunaloweza sema ni kasri. Nyuma lilikuwa na bwawa la kuogelea swimming pool, uwanja mkubwa uliojaa magari ya kifahari toka kila kampuni ya magari ya kifahari unayoijua wewe yalikuwepo hapa, yakiwa katika rangi tofauti tofauti, huku rangi ya nyeusi yakitawala zaidi. Ua huu ulikuwa mbele ya kasri hili jeupe lenye kung'aa kweli kweli. Kasri la ghorofa, yani losheni 5 za rangi nyeupe kuanzia juu mpaka chini. Ukiacha bati juu lenye rangi ya kijani, lilifanya eneo hili lote la Avenida Pasco Usumacinta watu wakipita karibu na jumba kusifia ujenzi uliokuwa umefanywa na wajenzi wa kasri hili, na hata wengine kati yao wakifika eneo hili huko kwa nje kuona tu uzuri wake, sababu ilikuwa ni ruhusa mtu asiyejulikana na wenye kasri hili kusogea karibu, na hata uzio mkubwa wa senyenge ilindwayo kwa umeme na makamera iliyokuwa imezungushwa eneo lote, ambalo unaweza kujenga viwanja 8 vya mpira wa miguu na bado zikabaki mita kama 50 hivi. Kasri hili kwa wenyeji walioko kando kando ya manispaa ya Villahermosa na hata wenyewe wakazi wa kasri hilo walikuwa wakipaita Miguel Palace, yani ikulu ya Miguel. Kwa kuwa mwenye jumba hili ni mfanyabiashara mwenye jina kubwa sana na ushawishi wa kutosha katika Tabasco yote, Mr. Fanuel Miguel Mendoza. Alikuwa ni mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Miguel La Plancha Campania Limitado. Kwa Kiingereza unaweza ukaita Miguel Iron.co.limited, yani Company Limited. Kampuni inayomiliki viwanda vya kuyeyusha na kuunda vyuma vilivyopo katika majimbo matatu makubwa ya Mexico. Jimbo la Tabasco ambalo ndipo anapoishi ye mwenyewe, manispaa ya Villahermosa, jimbo la Jalisco na jimbo la Guanajuato. Viwanda vilivyofungua miaka miwili tu iliyopita tena kwa mara moja kwa pamoja na kuanza kazi ya uzalishaji kwa mara moja pia, wakikamata soko kwa makampuni makubwa ya ujenzi. Fanuel Miguel Mendoza hakuwa mwanasiasa, lakini kwa jinsi alivyokuwa mtu wa kupenda sana kutoa misaada kwa wananchi, hasa manispaa yake anayoishi Villahermosa, ambapo alijenga hospitali kubwa yenye kutoa huduma kwa wagonjwa wa kila aina, kwa kuwa aliweka madaktari wenye uwezo mkubwa akiwalipa vizuri. Umaarufu wa hospitali yake ulikuwa ni mkubwa, ukivutia hadi watu wa kutoka manispaa zingine zinazounda jimbo la Tabasco. Hii ilimaanisha raiti kama angetaka kugombea chochote katika jimbo hili angepata, iwe useneta wa manispaa au hata ugavana wa jimbo. Huyu mtu mwenye kujipenda sana kimavazi katika mwili, huku akipenda sana kufanya mazoezi ya kukimbia kila asubuhi ya kila siku akizunguka katika eneo lake analoishi, alikuwa na mwili wa minyama ya kutipwa tipwa tu, pamoja na kujitahidi kwake kufanya mazoezi, bado vyakula anavyopenda kula kwa wingi vilimfanya aendelee kuwa tipwa tipwa tu. Urefu wa wastani na sura ya kawaida kama wanaume wengi wa Kimexico, huku akipenda kuvaa hereni kubwa sana za kuning'inia, akibadili badili tu aina za madini kila siku kulingana na nguo alizokuwa amevaa. Mabangili ya madini mikononi, saa ya gharama na cheni pia ya madini ya gharama kweli kweli kama tanzanite, dhahabu na silver. Huyu ndiye mtu ambaye Brigadier Fernandez alimuulizia kwa rafiki yake Mr. Guti na kupewa jibu yupo Tabasco akiwa ni kingpin, yani taita mkubwa sana kwenye biashara za ulanguzi wa mihadarati. Kampuni ya Miguel La Plancha Campania Limitado ilikuwa ni kampuni ya siri ya utakatishaji wa fedha kwa bwana mkubwa huyu. Alianzisha viwanda anavyomiliki na hospitali yake pia kwa ajili ya pesa nyingi sana anazoingiza katika biashara haramu ya madawa ya kulevya. Alikuwa akiingiza mzunguko wake katika biashara halali zinazofahamika kwa serikali, na hapo ndipo lilipotumia neno la utakatishaji wa fedha.
Sijui unanielewa msikilizaji? Ni kwamba bado tuko ndani ya sehemu ya 4 msikilizaji. Wakati sherehe ilikuwa inaendelea kule Tetaplani Guerrero, sherehe ya ushindi wa kuwakomboa toka kwenye gereza la Matamoros kwa njia ya kuwaragai wakuu wa magereza kwa karatasi nyaraka zilizokuwa zimefanywa utundu na bibie mrembo mwanajeshi wa jeshi la wananchi wa Mexico, sekretari wa ofisi ya kiongozi wa nizamu jeshini Koplo Mariana Fuentes. Kingpin aliyekuwa ameibuka na kupata jina miaka 4 hadi 5 iliyopita akashika ukanda wa jimbo la Tabasco. Tunamuongelea Mr. Fanuel Miguel Mendoza, naye anaibuka na kutokea kwenye simulizi yetu. Nini kinafuata msikilizaji? Endelea kubaki na mimi, tuendelee kulamba asali ndani ya jino kwa jino, tooth for tooth. Hii ikiwa ni sehemu ya 4 msimu wa kwanza, burudani inaendelea. Na kukumbusha ukimaliza sehemu ya 4, sehemu ya 5 iko ndani ya SMix App au ifuate katika WhatsApp nambari 0677062012. Bado tuko Villahermosa, Tabasco, Mexico. Bosi, tumefuatilia vizuri habari zilizotokea jana huko Veracruz, kona ya Jalisco. Ni kweli kama taarifa zinavyosema, wafungwa waliokuwa na jeshi waliohukumiwa kufungwa katika gereza la Matamoros, manispaa ya Tamaulipas, na kisha kutakiwa kuhamishwa kwenda gereza la kijeshi la Acapulco. Wamewekwa kukatwakatwa na kisha gari yote ya magereza iliyokuwa ikiwasafirisha imelipuliwa kwa bomu na kutupwa na mkono. Alikuwa ni mwanamke mrembo mwenye sura ya kuvutia, mrefu, mwenye nywele nyingi nyeusi ndefu zilizokuwa zimejimwaga kichwani mpaka mgongoni. Alikuwa amefika ofisi ya nyumbani ya mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Miguel La Prancha CO Limited na kuingia tu akatoa maelekezo haya. Nimeshafahamishwa kwa uzuri juu ya jambo lilo pale tu nilipokuwa nimewapa taarifa mfuatilie kwa undani kama ni kweli kuhusu habari iliyotokea. Nikapokea simu kutoka kwa mkuu wa polisi akanielekeza kila kitu. Ila sikuwa najua kumbe yule niliyekuwa nimekuambia tunatakiwa kuweza kumdhibiti kwa kumsafirisha usingizi wa milele akiwa huko gerezani. Amaliza kifungo chake na yuko mtaani sasa hivi. Sijui kwa nini ilikuwa imetokea watu wake wakatakiwa kuhamishwa gereza ghafla sana wakati yeye ndo amemaliza kifungo chake. Hili ndio la sisi kujiuliza kwa mapana na marefu, Maria. Akaeleza Mr. Fanuel Miguel Mendoza. Habari ni mkanganyiko sana, maana si la Homiga wanaotawala Veracruz, si Los Zetas wala Sinaloa waliokuwa wametangaza wao wenyewe kuhusika na mauaji yale ya kutisha, pengine wanaogopa au wana kingine au ni genge tu jingine ambalo lilikuwa limefanya vile. Na kwa ujumbe uliokuwa umeachwa ni Zedi peke yao waliokuwa wana tabia kuweza kuacha karatasi za hovyo au kujieleza kwa nini wamefanya hivyo tukio. Najaribu kuweza kuunganisha na hicho unachokisema juu ya mtu uliyekuwa unatakiwa kumfyeka akiwa gerezani na sisi tukawa tumezubaa. Bosi, huoni hatari kwa hatua mbaya ya uzubaifu ambao tulioitumia kipindi chote wakati yuko gerezani? Huoni nafasi yetu kubwa ilikuwa ni kipindi hicho akiwa yuko kule? Akahoji Maria huku uso wake na macho akiwa anamtizama bosi wake katika hali ya wasiwasi na mambo yanayotokea yakiwa yamejifungafunga kweli kweli. Miaka naona kama vile imekimbia isivyo kawaida. Hata mimi nimeshtushwa sana na taarifa za kwamba amemaliza kifungo chake cha miaka 7 na pia jeshi limemfukuza kazi. Brigadier Fernandez ni mtu hatari kuliko kawaida yenye kawaida, ni hatari kuliko mtu aina yoyote ile katika Mexico hii ukiacha El Chapo wa Sinaloa Cartel. Ruteni Salinas, mwanzilishi wa Los Zetas na hata waajili wao Gulf Cartel. Kimtizamo wangu hakuna anayemfikia mtu huyu Brigadier Fernandez kwa uhatari wake mwenyewe. Akaongea Mr. Fanuel, mgongo wake akiuegemeza kwenye mtoto wa kiti cha kistarehe kilichokuwa kimenesanesa na kumfanya anesenese taratibu kwa raha zake mwenyewe. Uliwahi kuniambia hilo bosi, lakini kipindi cha mwaka juzi ndio ulikuwa ukimwongelea kila mara, lakini cha ajabu hapa katikati mwaka jana hata mwaka huu pia sikuwahi kusikia ukimwongelea kabisa. Nikajua labda hakuna tena habari za kutisha juu yake. Kwa ilivyo itatubidi tuzidishe umakini juu yake na tumtafute kwa haraka sana, tumzime pumzi. Au pia tunaweza kumtafuta ukafanya naye maelewano, ukamlipa pesa zake na faida juu. Unaonaje hilo bosi? Ounces gramu 5000. Ounces gramu 5000 za kokaini nyeupe. Miaka 7.5 iliyopita ndio alikuwa amenipatia. Unafikiri atasema nimlipe MX pesa ngapi? Siko tayari kwa sababu unamjua atataka kulipa.
Na ndivyo kwa nimekataa ujumbe wake kipindi kile alipokuwa ametaka nimpatie nusu ya pesa ya mzigo ya Oasis gramu 5000. Hapa haraka sana nataka uimarishe ulinzi wa hapa nyumbani kwangu na magodauni yangu yote ya mizigo. Pia tuma watu wawili wa kiintelijensia wakachunguze yuko wapi, ingawa nahisi anaweza kuwa kwa sasa hivi kaenda kwa familia yake huko Colombia, Washington DC. Hivyo nitatuma taarifa kwa Washington Boys watupie macho yao kwa jicho la tatu ilipo familia yake. Wakimwona, endapo kama watamuona, wanitaarifu haraka sana. Akaeleza Mr. Fanuel, kisha akawa ametoa sigara kutoka kwenye dashi ya kuhifadhi sigara iliyopo pembeni ya meza ya ofisi yake hii hapa ya nyumbani. Maana alikuwa na ofisi hii, pia alikuwa na ofisi inayofahamika na serikali iliyopo katikati ya mji huu wa manispaa ya Villa Hermosa. Alipoweka sigara yake tu mdomoni, huyu mwanadada aitwaye Maria kwa ushupavu mkubwa sana akatoa kiberiti cha gesi kutoka kwenye mfuko wa suruali ya jinsi aliyokuwa amevaa, akakiwasha na kumsogezea kwenye kichwa cha sigara. Bosi akasogeza mdomo wenye sigara mbele, sigara ikawashwa. Sigara aina ya Fortuna kutoka kiwanda cha sigara cha Aritadis. Sawa, basi acha niende kwa Simo, kiongozi wa ulinzi hapa Kasiri. Tupange juu ya ulinzi kwanza, kisha nitakujulisha juu ya nani na nani ambao wanafanya kazi ya kuchunguza juu ya mtu huyu, alipotoka jela alielekea wapi. Na nitamwagiza na kiongozi mkuu wa ulinzi Mauro aje hapa kwako na kule ofisini afike kupanga safu kali sana ya ulinzi wako binafsi na familia yako ya watu wa kuaminika na wenye utiifu wa hali ya juu sana. Uende na mambo mengine bosi, usiwe na wasiwasi bana, naona umepoza sana. Kiongozi wako niko makini mimi na nawaongoza moja, tutampata huyu mtu kabla ya yote haya. Hawezi kushindana na sisi. Bibi Maria Rodriguez Baby Beauty kama muitavyo wa karibu yake katika kuficha jina lake la ukweli, wakimaanisha kwamba ni mzuri kama unavyoweza kumuona ikiwa unabahatika kumuona, lakini wao walikuwa wakimaanisha kinyume chake kabisa katika usiri mkubwa, kwa sababu mwanadada huyu mpaka kuteuliwa na Mr. Fanuel alikuwa kiongozi mkuu wa kikosi chake cha kazi za mihadarati katika nchi babu kubwa kwa biashara hii ikiwa yenye upinzani na ushindani mkubwa, ilikuwa sio mchezo. Mwanadada sio mchezo mchezo, hasa katika mapigano ya ana kwa ana na hata kutumia silaha. Hapo kabla alikuwa ni mfanyakazi wa idara ya ujasusi ya Mexico MIA, Mexico Intelligence Agency. Alifukuzwa baada ya kukutwa na kosa la kumjeruhi aliyekuwa kiongozi wa idara hii wakiwa hapo katika mapambano na moja kati ya genge kati ya magenge yaliyokuwa mengi katika nchi ya Mexico vinavyojihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. Maria Rodriguez alionekanika akili zake haziko sawa, ndipo akaachishwa kazi na hasira zake, ndipo akajiunga na mambo ya biashara za madawa ya kulevya mpaka alipokutana na Mr. Fanuel Miguel Mendoza aliyemchukua kwenye kikundi chake cha siri, ingawa wakubwa wengi wa serikali walikuwa wakijua juu ya kikundi hiki na hata vikundi vingine vingi tu vilivyo ndani ya Mexico. Twende Mexico City, Mexico. Abraham Gonzalez 49 Juara Street, mtaa iliyopo ofisi ya waziri wa mambo ya ndani wa nchi ya Mexico katika jiji kuu na makao makuu ya serikali ya Mexico, Mexico City. Asubuhi ya saa 4:15, mkuu wa wizara hii ya mambo ya ndani, waziri wa mambo ya ndani ya nchi alikuwa ametoa maagizo ya kuitishwa kwa kikao na wakuu wa usalama wa nchi katika sekta mbalimbali za ulinzi zilizohudumu kwa kupokea maagizo chini ya wizara yake. Alikuwepo katibu wa wizara hii ambaye alikuwa akiitwa Mr. Saul Nuahin, mkuu wa jeshi la polisi wa nchi aliyekuwa akiitwa Inspector General Ernesto Manuel Calderon, aliyekuwa mkuu wa idara ya usalama wa taifa Major Francisco Caristo Mugiera, na aliyekuwa mkuu wa jeshi la magereza Kamishna Nieto Luna Spreto. Kikao hiki kilichokuwa kimeitwa kwa dharura kwa kuwa hakikuwa kwenye ratiba zao hawa wakuu wote, ila kwa hali ya mauaji ya kutisha iliyokuwa imetokea jimbo la Veracruz karibu na mji mdogo wa manispaa ya Jalisco, ni jambo ambalo liliwashtua wao kama wanausalama wa wakuu katika nchi. Mauaji katika nchi ya Mexico katika kila kona yanayohusisha magenge ya wauzaji wa madawa kulevya na biashara zingine za haramu yalikuwa si mambo mageni miongoni mwa masikio ya watu wengi walioko Mexico na hata majirani zao, lakini mauaji yaliyofanywa siku mbili zilizopita yalikuwa ni mauaji ambayo vyombo vyote vya habari vya Mexico viliapa jina kuwa mauaji ya kutisha. Vichwa, mikono na miguu kukatwa na miili kuachwa viwiliwili tu Yalikuwa ni mauaji mapya kabisa kwao, mauaji ya kimateso kwa marehemu husika waliokuwa wamefanyiwa ukatili ule. Hali ya kuogofya ilitamalaki miongoni mwa wananchi wa maeneo mbalimbali mpaka wao wana usalama. Waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Castillo Zuguzareta alipokea simu kadha wa kadha kutoka kwa mabosi wa juu yake, mkuu wa nchi, rais wa Mexico, makamu wa rais na hata waziri mkuu, wakitaka kujua kama mauaji yale yalikuwa yanamaanisha nini. Kuna ujumbe gani ambao umetaka kufikishwa kwa waliokuwa wamefanya mauaji yale kwenda serikalini. Hivyo kwa kuanzia aliwaita hawa waliokuwa chini yake kufanya nao mazungumzo ya kina. Nieto, naomba utuelezee ilikuwaje? Kwa kuwa wewe jambo hili limetokea katika jeshi lako la magereza. Viongozi waliokuwa wako wote hapo katika mavazi aina ya suti, ambapo wawili walikuwa wamevaa rangi nyeusi na kufanana na mmoja haikuwa suti ya rangi nyeusi, ilikuwa ni rangi ya kijivu, na wengine wawili, mmoja alikuwa akavaa suti ya rangi ya kijani, rangi inayopendwa sana na watu wa jamii ya Kimexico, na mwingine alikuwa amevaa suti ya rangi nyeupe kabisa. Kiufupi wote walikuwa wamependeza ndani ya mavazi haya ya suti, ingawa kuna mwanadada mmoja mwanamitindo aliwahi kuniambia, mimi msimulizi wa simulizi hii hapa, kwamba vazi la suti halimchukii mtu, awe mwembamba awe mnene, wote wakivaa vazi hili watapendeza tu na kuheshimika pia. Waziri wa mambo ya ndani aliomba mkuu wa jeshi la magereza Kamishna Nieto aelezee anachojua juu ya wafungwa ambao wao kila mtu aliye kando ya mpango anajua kwamba wameuawa vifo vya kikatili sana na kutisha kweli kweli. Mkuu, hata mimi sikuwa najua lolote ile juu ya jambo la uhamisho wa ghafla sana wa wafungwa wale. Nafikiri jambo hili ameshiriki zaidi kamishna msaidizi wa jeshi naloliongoza Mr. Gurelado Muriel. Ila sikuja naye hapa kikaoni kwa sababu yupo Veracruz kufuatilia jambo hili. Akaeleza mkuu wa jeshi la magereza Kamishna Nieto Runa Spreto. Simu zipo mkuu, ningeshauri ili kikao hichi kilete majibu utakayoweza kumfahamisha Mheshimiwa Rais. Ningeomba Mr. Gurelado apigiwe simu tumfanyie mahojiano akiwa huko Veracruz. Mkuu wa jeshi la polisi wa nchi Inspector General Ernesto Manuel Calderoni hakusubiri waziri ambaye ndiye mwenyekiti wa kikao hiki apanue kinywa chake kuongea jambo jingine, akatoa wazo lake. Naunga mkono ombi la Ernesto. Waziri, mpigie simu kamishna msaidizi wa jeshi la magereza aweze kutuambia ilikuwaje. Kwa kuwa mahakama ilikuwa imetoa hukumu yake kwa kile ilichokuwa inaona kwamba ni sahihi kwa wafungwa wale kutumikia vifungo vyao wakiwa gereza la adabu la Matamoros, Tamaulipas. Mkuu wa idara ya usalama wa taifa Kamishna Meja Francisco Mugela akawa ameunga mkono wazo la Inspector General. Sawa, kama muonavyo, naomba namba yake ya simu ya mkononi. Mwenyekiti wa kikao, waziri wa mambo ya ndani, akakubaliana na walivyokuwa nataka waliokuwa wametoa pendekezo kamishna msaidizi wa jeshi la magereza kwamba apigiwe simu na ahojiwe na kamati kuu hii ya ulinzi wa kitaifa. Mkuu wa magereza Kamishna Nieto mara moja akawa ametoa simu yake ya mkononi aina ya Samsung Galaxy S8, kisha akatafuta namba ya msaidizi wake, na alipokuwa ameipata hakumpa waziri bali akapiga yeye mwenyewe kwa kutumia simu yake. Simu haikuita kwa mito zaidi ya mitatu ikapokelewa na aliyekuwa anapigiwa. Halo, sauti ya Mr. Gralido ilisikika punde tu alipokuwa amepokea simu. Mr. Gralido, niko kwenye kikao na waziri pamoja na maafisa wengine wa polisi na usalama. Naomba uongee na waziri na mambo anataka kujua kutoka kwako, mambo ambayo mimi nilisema kwamba tutaongea vizuri ukirudi kutoka Mexico City. Akaongea Kamishna Nieto. Okay, haina shida, niko hotelini, nilikuwa naangalia angalia hapa picha za CCTV zilizokuwa zimechukuliwa karibu na daraja. Akaelezea kamishna msaidizi wa jeshi la magereza Mr. Gerardo, na mara moja simu ikatoka kiganjani mwake kwa kamishna Nieto na kwenda kwa waziri wa mambo ya ndani. Hello Mr. Gerardo, habari za huko Veracruz? Akaongea waziri wa mambo ya ndani akiwa amepokea tu simu na kuiweka mezani ikiwa imewekwa kwenye loudspeaker, ni sauti ya juu. Nzuri mheshimiwa, habari za Mexico City na nyie? Huku tunamshukuru Mungu, mambo yanaendelea vizuri kabisa, ni majukumu ya kazi tu ndio ambayo yanatutinga na kutufanya tuwe bize kama hivi tulivyo sasa hivi. Na basi kuchelewesha Mr. Gralido na majukumu yako ya kikazi huko. Nilikuwa nahitaji kujua ilikuwaje kuwaje wafungwa waliokuwa wamehukumiwa na mahakama kutumikia kifungo chao katika gereza la Matamoros, Tamaulipas, kuhamishwa ghafla kwenda gereza la kijeshi la Acapulco. Tunataka kuanzia kwa yule aliyekuwa ametia saini ya kuweza kulizia kuhamishwa kwao ambaye ni wewe hapo. Maelezo yenye maswali ndani yake yalikuwa yametolewa na mheshimiwa waziri.
Makaratasi nyaraka za kuhitaji sahihi zangu nilikuwa nimeyakuta mezani kwa ofisi yangu. Makaratasi ya nyaraka yaliyoletwa na sekretari wangu wa ofisi Mrs. Magdalena Clara Hughes. Nilipomuuliza nyaraka zile zimeletwa na nani, akasema kwamba zimeletwa na mjumbe kutoka makao makuu ya jeshi, kwamba wanahitaji wafungwa wao wakaendelea na kifungo katika gereza lao la Acapulco. Akajibu Mr. Granado. Hizo nyaraka toka makao makuu ya jeshi zilikuwa zina saini ya nani? Maana kwa nijuavyo wao walikuwa wameridhia hukumu ya mahakama kwamba wafungwa wao kwa kuwa walikuwa wamehusika na ufanyaji biashara haramu za marijuana ni bora akapelekwa gereza la watu hatari zaidi wa Matamoros huko Tamaulipas. Na kama ujuavyo katiba yetu inazuia muhimili mmoja kuingilia juu ya maamuzi yanayokuwa yamekwisha kuchukuliwa na muhimili mwingine, hasa huu wa mahakama unaosimamia sheria za nchi yetu. Akahoji na kutoa maelezo kidogo waziri. Saini niliyokuwa nimeiona kwenye nyaraka za na muhuri vilinishawishi mimi kuweza kufanya vile kabla hata ya uhakika zaidi. Ilikuwa ni saini ya Meja Sanzi Manuel Fuariza, mkuu wa kitengo cha nidhamu jeshini, Secretariat of the Navy, makao makuu. Nyaraka uliyosaini iko wapi kwa sasa hivi? Akauliza mheshimiwa waziri. Kopi nilibaki nayo ipo katika meza yangu kwa sababu ni juzi tu, hivyo sidhani kama itakuwa imeondolewa mezani kwangu. Na kopi nyingine nilimkabidhi aliyekuwa amesimamia swala hili, kamishna mdogo Maxwell Fregata. Na hata kama itakuwa imeondolewa itakuwa imehifadhiwa mara salama kabisa. Ufuo ulienda gereza la Tamaulipas. Ufuo ni Kiswahili cha neno original. Akafafanua zaidi kamishna msaidizi Murweri Granado. Tutahitaji hiyo kopi iliyo kwako na ufuo wake huko Tamaulipas. Haina shida mheshimiwa waziri. Nafikiri mngetuma ujumbe ofisini kwangu, mimi nitampigia sekretari wangu ataitoa tu hiyo nakala. Sawa. Mr. Granado, nafikiri wewe huko ungerudi tu huko Mexico City kwa uchunguzi zaidi ambao sote tutakiwa kuweza kufanya, maana kiukweli swala hili lina ukakasi mwingi sana wenye giza jingi sana pia ndani yake. Mauaji yaliyofanyika yanatutisha, tunataka kujua ukweli kama ni nani ameshiriki kucheza upuuzi kama huu unaofanywa mara nyingi sana magenge haya ambayo Mheshimiwa Rais wakati anaomba kura aliahidi kuzuia mauaji ya holela na kujitahidi kwa hali na mali kuyafuta magenge ya uhalifu ya mihadarati. Akaeleza Mheshimiwa Waziri, kisha hakusubiri jibu kutoka kwa Mr. Granado, akakata simu na kushusha pumzi nzito, macho akiyazungusha kwa kila mmoja aliyekuwa katika mzunguko wa kuzunguka meza ambayo ilikuwa imezungukwa na viti walivyokuwa wamekalia. Majibu ya kamishna msaidizi wa jeshi la magereza ni majibu mepesi lakini yenye uzito ukiyasikiliza, kwani kwa vyovyote vile lazima hata mimi ningeweza kufanya nilichokuwa kitaka Meja Sanzi. Cha kufanya cha kwanza kabla ya yote, tungepata nyaraka husika alizozisaini Mr. Granado ziwe kama ushahidi dhidi ya Meja Sanzi. Kisha mpira huu tumtupie waziri wa ulinzi aongee na watu wake huko jeshi la wananchi kuleta majibu imekuwaje. Mr. kabisa kuhusiana vibaya kama mjuavyo hali ya sasa hivi, kila aliye serikalini katika nafasi za juu ana wasiwasi na mwenzie aliye katika nafasi nyingine kwamba anahusika na magenge haya ya mihadarati na uhalifu. Hali ni mbaya sana Mexico nzima, akaongea waziri. Kisha baada ya hapo akafunga kikao kwa kuahidiana kwamba wakutane kesho wakiwa na nyaraka husika, kisha yeye aende kwenye ofisi ya waziri wa ulinzi. Bado tupo katika sehemu ya 4 msikilizaji, ya simulizi yetu nzuri Jino kwa Jino, na kuambia kichwa cha moto kwa tajiri na mlanguzi wa mihadarati Mr. Fanuel Miguel Mendoza. Serikali nayo chini ya rais wa nchi wameshtuka kwa hali iliyokuwa imetokea ikiwa mwaka tu toka serikali mpya iingie madarakani. Nini kinafuata msikilizaji? Endelea kubaki na mimi katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli itwayo Jino kwa Jino, tukiwa sehemu ya 4 tunaendelea. Petatlani, Guerrero, Mexico. Maeneo ya kujidai ya jumba la Mr. Guti viunga vya manispaa ya Petatlani jimboni Guerrero, baada ya jana yake kuwa katika pilikapilika za furaha na tafrija ndogo, siku ya leo ya Jumatano kulikuwa kuna hali ya utulivu, ulinzi ukiimarishwa zaidi kuhakikisha kwamba hakuna baya lolote linaloweza kutokea, ukizingatia magenge mbalimbali ya mihadarati yalikuwa yatabiliki katika biashara hii ya haramu. Hakuna mwenye uhakika na usalama wake, na hata kuaminika katika magenge yao kulikuwa hakunaga sana.
Karibuni Nasco, muda si mrefu tulikuwa tukiwazungumzia, kumbe mpo njiani kurudi. Nasco ni kijana mwingine aliyekuwa ameongozana naye kufika hapa. Ni mmoja kati ya vijana mahiri sana katika kundi zima la kazi la Mr. Good. Kijana huyu na mwenzake aliyeambatana naye na vijana wengine wawili katika kundi hili, ambao kazi yao kubwa ni kuchunguza habari za makundi mengine kama yao yaliyo mengi sana katika kila jimbo la nchi ya Mexico na manispaa zake, kiasi ya kwamba katika manispaa moja unaweza ukakuta vikundi vya kibiashara hii hapa ya haramu viko viwili mpaka vitatu, na vikimiliki kundi la vijana wa kiume kwa wa kike, katika kuhakikisha kwamba bosi wao ambaye ndiye anakuwa ni tajiri yao, yani Kingpin, anaishi salama bila kupatwa na bughudha yoyote ile toka kwa makundi hasimu na hata serikali na vyombo vyake vya usalama vya kupambana na madawa kulevya. Nasco licha ya kuwa alikuwa ni mwajiliwa wa Mr. Guti, lakini hakuwa akihusika moja kwa moja kwa kujitambulisha kwa wasiohusika na kundi ili kama anafanya kazi kwa kupokea maagizo ya Mr. Guti. Yeye alikuwa akifika hapa kwa Mr. Guti kwa siri sana, akijibadilisha sura kwa kuvaa sura za bandia aina mbalimbali endapo kama anakuja kwa bwana mkubwa huyu wa manispaa ya Petatlani. Ila sura alizokuwa akivaa zilikuwa ni sura mtambuka kwa walinzi wa jumba la Mr. Guti na hata baadhi ya wafuasi wake, na si yeye tu, pia hata wenzake wawili nao pia walikuwa wakifanya kama yeye afanyavyo yeye. Kazi waliopewa toka jana, kisha yeye Nasco Dos Santos na mwenzake mmoja aliyekuwa anaitwa Joao Zabaro ikawapeleka katika jimbo la Tabasco, ndio ilikuwa imefanya muda huu kufika katika jumba hili lenye fahari zake, ingawa si fahari ya kufikia hata nusu ya fahari ya kasri la Mr. Fanuel Miguel Mendoza analoishi huko Villa Hermosa, Tabasco. Vijana hao wenye umri lika unaona wanaendana wote walikuwa wako ndani ya sura za kificho, sura zilizo tofauti na sura zao, lakini hakuna kati ya sura walizokuwa wanazitumia kuficha sura zao ambazo zilikuwa ni sura ngeni kwa Mr. Guti na walinzi wake. Hivyo kufika kwao katika jumba hili kulifanya wapokelewe kwa sura za bashasha kwelikweli na watu wote wa hapa. Asante bosi, tumewahi muda mwafaka na ndo mko mnapata mlo hapa. Akajibu Nasco, uso wake wa bandia ukilazimishwa kutabasamu na uso wake uliokuwa ndani. Mmewahi wakati mwafaka kabisa. Brigadia alikuwa anahitaji chakula na mimi nikaona kwamba niunge mkono momo tule pamoja kwenye meza moja, maana tunajijua jinsi ndivyo mvivu kula. Vuteni viti hapo hivyo hapo, msogee mezani mpate chakula na sisi huku tukiwa tunaongea ya huko, maana kwa nijuavyo mtakuwa mmetoka safari ya huko mbali sana na moja kwa moja mmekuja kuripoti kwanza ofisini. Akaongea Mr. Guti. Maska na Joao wakawa wamechukua viti kama alivyokuwa ameagizwa na bosi wao, kisha wakawa wamesogea navyo kwenye meza ambayo haikuwa na Mr. Guti peke yake, bali alikuwepo pia Brigadier Fernandez. Akila huko akiwa anasikiliza maongezi ya kukaribishana kati ya wageni waliokuwa wamefika na rafiki yake Mr. Guti. Karibuni vijana wa kazi. Akatoa ukaribisho Brigadier Fernandez huku akiwa anajifuta mdomo kwa tishu nyeupe. Tumesha karibia kaka mkubwa Brigadier Fernandez, tumekuja na habari nzuri kati ya yale ambayo ulikuwa umetuagiza tukayafanye na kuyachunguza huko Vera Hermosa. Akajibu ukaribisho ule huku akiwa anajiwekea chakula katika sahani kutoka katika hotipoti. Naamini kila kitu kimeenda vile tulivyokuwa tumekitarajia Nasco. Nawaamini sana vijana wangu. Mr. Guti akiwa na shauku ya kujua ilikuwaje huko Vera Hermosa akaanzisha maongezi hayo bila hata kusubiri wamalize kula chakula walichokuwa nakula. Ya, huku tunakula tuna shauku ya kujua kilichojiri huko. Brigadier Fernandez akameunga mkono hoja. Mpango wetu umefanikiwa nafikiri, na utekelezaji ndio ambao unafuata sasa. Fanuel Miguel Mendoza ni kama nilikuwa sijui utajiri wake ulivyo na ukwasi mkubwa wa pesa kwa sasa. Binafsi mimi Nasco na hata mwenzangu Joao tulikuwa tukisikia tu kwa watu wengine, ila safari hii kwa kuwa tulikuwa tuko na masaa machache sana ya kujua mengi sana ya bwana mkubwa yule, aise, nashukuru tumeweza kujua mengi. Akaanza kuelezea Nasco, kisha akametupia vipande kadha wa kadha vya nyama mdomoni mwake, akatafuna tafuna na kumeza, akajifuta mdomo kwa tishu. Kama ilivyo kawaida, ulinzi wa mtu yule ni wa level kubwa sana na kisasa kutoka walinzi mahili alionao, na wengi wao ni vijana aliowatoa Brazil, Peru na Mexico yetu. Mkuu wa kikosi chake anayeshughulika na masuala yote ya biashara haramu na mambo mengine ikiwemo ulinzi na mikakati mbalimbali ni mwanadada aitwaye Maria.
Rodriguez aka Baby Beauty, mwanadada mrembo sana aliyekuwa idara ya usalama wa taifa kitengo cha kupambana na madawa ya kulevya akishirikiana na DTO. Mwanadada huyu aliachishwa kazi kwa sababu kuna kipindi alikuwa amepatwa na tatizo la ugonjwa wa kichaa, ikawa haina budi zaidi ya yeye kuachishwa kazi. Alipoachishwa kazi, ndugu zake walimpeleka Hispania na huko alikuwa amepata matibabu na kurudi katika hali yake ya kawaida. Akaendelea Nasco, kisha akala tena chakula chake na kusindikiza na juisi. Akazungusha macho yake kuangalia mabosi zake wote wawili walikuwa wanamsikiliza kwa makini sana. Endelea bwana. Chakula kipo hicho, ila sisi tuna hamu zaidi ya kutaka kujua majukumu yenu mmeyatekeleza vipi huko Tabasco. Unavyoshambulia huo msosi hatari kweli kweli. Akaomba Mr. Guti na kutumbukiza kautani kidogo hivi kwenye ulaji wa vijana wake. Nilishia kwa muda wa Baby Beauty. Haya, tuendelee. Ingawa haya nayoyatoa Joao Zabro anayajua yote, ila akaamua kujifanya kama bwana mkubwa Arto mzee wa vimemo tu. Hatukufanikiwa kuingia katika jumba lake kwa vyovyote vile. Kati ya vile tulivyokuwa tumepanga tutaingia kwa kujifanya kwamba tunataka mzigo. Ni kwamba katika kasri lake lililopo mtaa wa Avenida Pasco Usumansita, bwana mkubwa yule anapafanya pale kama ofisi yake ndogo na makazi yake hapo hapo, yeye na familia yake. Ukiacha ofisi yake kuu ya kampuni yake ya Miguel Raparancha Campania Ramitado, ambapo yeye kama mwenyekiti na mtendaji mkuu wa kampuni yake, ofisi iliyopo mkabara na jengo la ubalozi wa Marekani mtaa wa Paseo de la Reforma. Uzuri hatukuchelewa kupata mtu anayejua mambo mengi sana kumhusu Mr. Fanueli Miguel Mendoza, mtu ambaye alikuwa karibu na familia yake mwaka mmoja tu uliopita akiwa ni dereva binafsi wa mke wa Mr. Fanueli. Mtu huyu kwa sasa hivi hayupo tena kikazi kwa familia ya Fanueli kwa sababu ni mlemavu, alikuwa amepatwa na matatizo ya ajali ya gari ilikuwa imesababisha yeye kutoendelea na kazi yake. Alisimama hapa kwa kuwa kuna mtu alikuwa ameingia pale sehemu ya kulia chakula alipokuwa, alikuwa ni Ivan Arubato mwite Arto, na moja kwa moja akajumuika pale kutoa salamu kwa mikono tu bila hata kuongea chochote kile. Karibu Aruto, tunapokea taarifa ya mrejesho kutoka kwa kina Nasco. Kama ujuavyo tulikuwa tumewatuma hawa Villa Hermosa. Brigadier Fernandez akamemkaribisha Aruto mwite Toro katika kikao chao kilichokuwa kikiendelea huku wakiwa nakula na kunywa vinywaji. Tuendelee Nasco, akaongezea Brigadier. Kuna jambo ambalo mnatakiwa kujua ni kuwa dereva ninayemzungumzia kwamba tulifanikiwa kumshawishi na kuweza kuyajua mengi kuhusu Mr. Fanuel, maana tulivyofika tu Villa Hermosa na kuanza upelelezi tulipata mtu aliyetupeleka kwa dereva huyu kwa kutuambia kwa ajuavyo huyu ndiye ambaye anaweza kutusaidia zaidi juu ya tajiri Fanuel na ni nani wa kuweza kutusaidia sana. Na pia nashukuru amekubali kuambatana nasi hapa kwa maelezo zaidi na zaidi, maana anasema kwamba ni kama alidhulumiwa haki zake nyingi sana na familia ya Fanuel na kila akifuatilia anazuiliwa getini, hivyo haonani na Mr. Fanuel. Akaendelea kueleza Nasco, ila ilimbidi anyamaze baada ya kuona kuna swali linataka kuulizwa na Brigadier Fernandez. Sasa kwa nini amkufika naye moja kwa moja hapa? Akahoji Brigadier Fernandez. Yupo kwenye gari, tulikuwa tunataka kuanza ruhusa yenu ya. Hakuendelea Nasco alichotaka kuongea, Brigadier Fernandez akamkatiza. Joao, hebu mfuate huyo mtu. Uendelea kutueleza ilikuwaje na mmefika wapi katika uchunguzi wenu. Akifika huyo mtu hapa atatueleza kuhusu tunavyoweza kumpata Mr. Fanuel. Maelezo yakawa yametoka kwa Feka. Sawa mkuu. Akakubali Joao, kisha akainuka kumfuata mtu aliyeelekeza Nasco kwenye maelekezo yake kwamba alikuwa amemwacha kwenye gari. Sasa Nasco, unaweza kuendelea, ila nyie wawili mna roho mbaya sana ya kutu cha chuma lilikuwa limesaulika polini huko. Mmetukuta tunakula hapa na mmetoka safarini mkiwa watatu, mkaacha mwenzenu akabaki kwenye gari bila wakati sio mwenyeji apate plani. Dhambi nyingine ndogo ndogo hizi hamtakiwi kabisa kuziendekeza. Dhambi za utu kwa mtu mkalimu aliyejitolea kufikisha mengi sana kwetu. Hebu endelea. Akaongea Mr. Guti na wote pale wakawa wamecheka kwa sauti. Nisamee mimi bosi, maana Joao alipendekeza tuingie naye, ila mimi nikawa nimepinga nikasema kwamba waga upendi mtu yote aingie hapa kwako bila ruhusa yako mwenyewe, kwani wengine ni wanachora ramani. Tuendelee. Mtu huyu ameweza kutusaidia na ndio maana mlitupa siku 3 kuwa Villa Hermosa, lakini kwa uwezo wake Mungu tumeweza kutumia masaa 10 tu na 3. Kila kitu kikawa katika mstari, na ndipo tukaamua tuingie makubaliano na mtu pa maelezo yote. Na tushukuru hakuwa na yana, akakubali tukamwachia fungo kidogo tu la kuiachia familia yake, na kuondoka naye. Hivyo mengi atatueleza yeye zaidi, na maswali mengi nafikiri kwamba mtapata fursa ya kuweza kumuuliza na kupata majibu yake. Hizi hapa kwenye iPad ni picha tulizokuwa tumepiga kwa mbali sana kasri lake. Maelezo haya ya Nasco yalikuwa yameambatana na kukabidhi iPad yake kwa Brigadier Fernandez. Maxi, kutana na viongozi wetu hapa. Wa kushoto ni Mr. Gult, ningependa umuite hivyo hivyo tu kuwa Mr. Gult. Na huyu hapa wa kulia ni Mr. Feka. Naye pia kama hautajali ningependa umuite tu hivyo hivyo Mr. Feka. Maana nasi sote hapa huwaga tunamuita hivyo. Na wakuu zangu mnayemuona mbele yenu hapa ni Maxi, Mr. Maxi Garcia Roverosa. Na kama nilivyokuwa nimekwisha tangulia kuwaeleza hapo awali, huyu alikuwa dereva maalum wa mke wa mheshimiwa sana Fanuel Miguel Mendoza. Akatoa utambulisho Nasco kwa mabosi zake na kwa mgeni alikuwa ameletwa na Joao kutoka nje walipokuwa wamemwacha kwenye gari. Karibu sana Mr. Maxi, jisikie huru sababu hapa ni mara huru kabisa pasipokuwa na mikunjo makunjo yoyote yale. Na pole sana kwa ajili iliyokuwa imekupata, sikuwa najua kama ni imekuathiri kwa kiasi hiki cha kuwa unatembea kwa kigari cha kukokotwa na mtu. Mr. Guti alimkaribisha Mr. Max ambaye ni kweli alikuwa hawezi kutembea yeye mwenyewe mpaka atumie kibaskeli cha walemavu wa miguu au kama kile tunacho humo ndani akisukumwa na Joao. Asante sana mkuu, mambo haya ni magumu kuyazoea, lakini kwa kuwa imeshatokea kuna kuwa hakuna jinsi, waga tunajifariji tu kwa kusema kwamba tunamwachia Mungu. Akajibu Mr. Maxi, kijana ambaye ukimtizama unaweza kumweka katika vijana wale wenye umri unaoenda miaka 45 hivi. Muda wa wewe kulipwa stahiki zako umefika, usihofu Maxi, na kuahidi kusababisha unalipwa stahiki inayostahili na zaidi yake pia. Mr. Guta kaongea tena kisha kama nyamaza na kumwacha mhudumu wa meza ya chakula aliyekuwa amefika kuondoa vitu aondoe vyombo vichafu na kisha kumwelekeza aache na chakula kwa ajili ya bwana Maxi. Mr. Maxi, tunaweza kuendelea au utapendelea umalize kula kwanza chakula ndo tuongee? Brigadier Fernandez akamuuliza. Sina njaa kihivyo mkuu, naweza nikala baada ya kumaliza maongezi yetu. Hivyo ruksa, niko tayari kueleza na kufafanua yote mtakayokuwa mnahitaji kuyajua kutoka kwangu. Akasema Max. Safi sana Mr. Max. Cha kwanza tungependa kile unachokijua juu ya mali za Mr. Fanuel, bosi wako wa zamani, akaeleza Brigadier Fernandez. Mr. Fanuel utajiri wake kwa sasa hivi naweza nikasema kwamba ni utajiri mkubwa sana kwa Tabasco na majimbo ya jirani ambako nako pia ana biashara zake za utakatishaji wa fedha. Anaweza kuwa anazipata katika biashara yake kuu anayoipenda na kuiheshimu kuliko chochote kile, maana anaweza asikuue ukiiba chochote kile kwenye viwanda vyake, lakini si kumletea mchezo katika biashara yake ya mihadarati. Ni mkali kama chui, akigundua tu kwamba unakwenda tofauti na matakwa yake katika ishu ya unga na pesa zinazoingia kupitia unga. Mali alizonazo, cha kwanza kilicho kikubwa ni hiki cha siri cha biashara haramu, kisha kinachofuata ni viwanda vitatu alivyonavyo vilivyo chini ya kampuni yake ya Miguel Raprancha Campano Ramitado. Kama nilivyoeleza, viwanda vyake vya chuma na maduka yake makubwa ya kuuza bidhaa kutoka kwenye viwanda vyake ndicho chanzo kikuu cha utakatishaji wa fedha haramu anazokuwa anazipata katika mihadarati. Basi huchukua kiasi fulani hivi na kukipeleka huko. Zinapokuwa zinaingia mzungukoni ndipo yeye huingiza pesa hizo kidogo kidogo tu kwenye akaunti za kampuni yake kupitia viwanda vyote vitatu anavyomiliki, mpaka faida yake anaichukua na kuipeleka kwenye akaunti za kampuni yake. Ukitizama unaweza ukaona ni kama vile ni kweli faida kubwa sana ya pesa anazopata kutoka katika viwanda hivyo, kwa kuwa ni viwanda vinavyokuwa vinatengeneza nondo na vyuma vingine ambavyo vinakuwa ni imara haswa. Maelezo marefu yalikuwa yanatoka kwa Max, kisha akapumzika kuloanisha koo lake mate. Uimara wa bidhaa za kampuni yake vinafanya hata wanaofanya mahesabu ya makampuni binafsi kuweza kumwandikia hati safi kabisa katika kampuni yake, licha ya kuwa si siri katika serikali hii ya kama Fanuel anajihusisha na biashara za madawa ya kulevya. Fanuel ni mtu wa hatari sana katika nchi yetu kwa sasa hivi, lakini nguvu kubwa alionayo sasa hivi si rahisi kuweza kufuatiliwa na iwe na watu binafsi wenye kumiliki magenge makubwa kama yake na hata serikali yetu. Nimefanya kazi nikiwa dereva wa mke wake kwa miaka 4 toka alipokuwa amehamia tu Villa Hermosa toka hapa Guerrero, hivyo yapo ninayoyajua juu yao na pia yapo nisiyoyajua, ila yale ninayoyajua ni mambo ambayo yanaweza kuwasaidia sana ninyi mnaohitaji kumjua Mr. Fanuel, angalau kwa kiasi msaada kwenu. Karibuni kwa maswali niweze kuwajibu na kuleta faida itakayowasaidia.
Max alieleza, na kwa kuwa alikuwa hajui atembee vipi kimtiririko, akawa ameomba habari za Fanuel azifikishe kwa kujibu maswali. Jambo zuri sana Max. Ni vizuri tukikuuliza tutajua zaidi. Nasco ametueleza kwamba Mr. Fanuel ana ofisi mbili. Moja ipo kwenye kasri lake analoishi na nyingine ipo makao makuu ya Miguel La Plancha CO Limited. Je, mke wake anajihusisha na nini? Brigedia kaunga mkono hoja kisha kameuliza, huku akiwa kaambatanisha viganja vyake vya mikono anasugua kwa kushusha chini na kupandisha juu taratibu kabisa, lakini vikiwa vinatoa joto na kumfanya ajisikie vizuri zaidi. Wakati huo huo, Mr. Good alikuwa tayari dakika nyingi zilizopita sigara ilikuwa ikivutwa kwa madaha kwelikweli mdomoni mwake, kana kwamba anasukumia chakula alichokuwa amekula. Mke wake ndiye mwenyekiti msaidizi wa kampuni yao ya Miguel La Plancha CO Limited, na yeye kila siku za kazi ndio anafanya kazi zote za kampuni. Fanuel alimwoa mwanamke kwa kufuata uwezo wa kibiashara na usomi wake wa uchumi. Ana PhD ya uchumi huyu mama, ila pamoja na usomi wake anavutiwa na staili ya mumewe kuongeza mali kwenye familia yake kupitia biashara haramu, na anashiriki baadhi ya mambo hasa mahesabu. Akajibu Max, kisha akawa ametulia kwa kunywa kinywaji alichokuwa ameletewa na kikawa kinamsubiri yeye tu kuweza kumburudisha. Anaitwa nani mke wake? Akahoji Brigadier Fernandez. Ferista Fanuel. Madam Ferista, ndivyo wafanyakazi wote wanamuita hivyo. Kumbe wameoana na ndoa yao ina watoto wangapi? Watoto wawili, wa kwanza wa kike, wa pili wa kiume. Sawa, kwa hiyo Fanuel sasa hivi ana watoto watano. Maana tulivyokuwa marafiki miaka 6 iliyopita, nilifika kwenye mazishi ya mke wake wa kwanza aliyefariki, walikuwa ni watoto watano, na kwa sasa hivi nafikiri watakuwa wamesogea zaidi kiumri na kiumbo pia. Akajikuta akiwa anaeleza kwa sauti ndogo lakini iliyokuwa imesikika Brigadier Fernandez, kisha kainua macho yake akagongana na macho ya Max. Unaweza kujua mfumo wa Mr. Fanuel katika shughuli zake za haramu? Akauliza Brigadier Fernandez. Nitaeleza vile ninapojua na sitafika ambapo sipajui, kwa kuwa mimi nilikuwa dereva wa mama na siye baba. Mr. Fanuel anamiliki kikundi cha siri kama si genge la siri kama mjuavyo mfumo wa biashara mihadarati hapa Mexico ilivyo, watu kuunda kitu kama jeshi dogo hivi lenye kumiliki silaha kali ni inaonekanika ni kawaida sana. Hicho kikundi cha siri kinaitwa MPD, wakimaanisha kwa kirefu kuwa Mendoza Potentia Distributio. Akaweka kituo hapa, macho akawa anazungusha kwa kila mtu, kisha akanywa kinywaji chote kilichokuwepo kwenye glasi. MDP ni jina la kikundi kinachofanya kazi kwa utiifu kumtumikia Mr. Fanuel Miguel Mendoza na kufanikisha kila jambo analokuwa analihitaji liende sawa katika biashara haramu. MDP ni mkusanyiko wa maneno matatu ya Kiitaliano, lugha kuu ya taifa la Mexico, ikiwa urefu wake ni Mendoza Potentia Distributor. Kwa Kiingereza waliitwa Mendoza Power Distribution. Kwa lugha yetu adhimu, lugha murwa na tamu, lugha ya Kiswahili, Mendoza, nguvu ya usambazaji. Na nguvu yenyewe usambazaji walimaanisha ni kusambaza mihadarati. Kila mtu aliyejiunga MDP huchora tatuu ya mjusi kafili ameng'ata kifurushi kidogo hivi chini ya kwapa lake. Kila mtu anayejiunga MDP huchorwa tatuu ya mjusi kafili akiwa ameng'ata kifurushi kidogo hivi chini ya kwapa lake la kushoto, na kila mmoja wao, na hii ndio alama ya kila mmoja katika genge hili. Sijui yao kamili ile miongoni mwa matajiri wa madawa kulevya, Kingpin mwenye kumiliki kikosi kipana chenye kufanya kazi zake kwa utiifu, mojawapo ni huyu Mr. Fanuel. Pale kwenye kasri lake mtaa wa Avenida Pasco Usumacinta kunalindwa kwa ulinzi mkali sana kwa kushirikisha kamera zilizokuwa zimefungwa kwenye kuta na miti ya mianzi. Pia kuna walinzi walio na mafunzo ya kutumia mbwa wakali wenye mafunzo, na si pale nyumbani tu, na analindwa pia hata atembeapo, iwe kwenye kwa miguu au kwa safari. Misafara yake ya magari huaga na magari manne ukiacha gari lake, na magari haya walinzi hubadili mfumo hadi magari matano mpaka sita kutegemea na sehemu anayoenda. Ikiwa kwamba anaenda ofisini kwake, basi huongozana na magari matatu tu, mbele moja na nyuma hufuata yeye, na nyuma yake yeye pia huaga kunakuwa na mawili, ni kama msafara wa waziri vile. Ulinzi wa nyumbani kwake si kama ndipo mahali anapohifadhi madawa ya kulevya au wanapopatikana watu wa kazi za mihadarati la hasha. Watu wake wa kazi wana kambi yao, na mara moja niliwahi kumpeleka mkewe huko, Nje ya mji kuna eneo kubwa lenye magara makubwa sana ambayo kwa juu ukifika utagundua ni magara ya kawaida tu ya kuhifadhi bidhaa ghafi za viwandani. Lakini kwa kuwa mama yule alikuwa ananiamini sana, kuna siku alikuwa amekerwa sana na mume wake, akaamua tu kuniambia kuwa chini ya magara yao kuna kambi kubwa ya MDP na kwamba mume wake akizidi kumchefua atawaambia DTO juu ya jambo hilo, lakini baadaye wakaelewana. Na bado namshukuru Mungu alikuwa amesahau kwamba alishawahi kuniambia jambo lao la siri kama hilo. Watu wa MDP karibu wote huishi mule na kuendesha shughuli kulingana na kazi watakao wamepewa na bosi wao. Maelezo marefu kutoka kwa Maxi yalikuwa yameweka kituo hapa, akajiweka vizuri katika kiti chake kilichokuwa kipo katika kigari cha kusukumwa, macho yake akimwangalia Mr. Guti, kisha akayatuliza kwa Brigadier Fernandez. Tunaishi hapo msikilizaji katika sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu tamu kweli kweli, jino kwa jino. Bado tupo miaka 10 iliyopita msikilizaji. Mkakati kazi wa mzee wa kazi Brigadier Fernandez na kikosi kazi chake wanazidi kuandaa mkakati utakaofanikisha kupata kilicho haki yake kutoka kwa Mr. Fanuel. Je, mpango wanao uandaa utafanikiwa? Basi tuende katika sehemu ya 5 kujua nini hatima ya mpango huo. Lakini kumbuka simulizi yetu imetokea kule mwanzo kabisa ambako tuna Agent Kai na bibia wa kuitwa Riz kama wengi wanavyopenda kumuita. Mwanajasusi machachari kweli kweli kwenye masuala ya mitandao. Namfananisha na Ruby katika simulizi za Patrick CK akiwa na mtaalamu Mathayo Murumbi ambaye ndo Agent Kai kwenye kazi zao za uchunguzi na upelelezi. Naambiwa kwamba hawa watu wawili wakikaa mezani waga washindwi kitu, na hasa hasa huyu Agent Kai unaambiwa yeye akikomalia jambo lazima majibu yapatikane. Ndio maana rafiki yake ambaye yupo katika matatizo aliweza kumtumia ujumbe wa siri na kumwelekeza kwamba anatakiwa kumsaidia huko mara aliko, na kazi yao inafanyika mpaka sasa. Lakini turudi miaka 10 nyuma ili kupata kisa kamili kwa nini rafiki yake alikuwa ametekwa na yuko wapi kwa sasa, na Agent Kai anafanya kitu gani kwenda kumsaidia rafiki yake huyo wa damu. Tukutane katika sehemu ya 5 kujua ni kiliendelea ndani. SMix hapo ipo tayari mpaka sehemu ya mwisho kabisa msimu wa kwanza. Lakini pia kupitia WhatsApp nambari 0677062012 unaweza kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ijayo kwa burudani zaidi. Siao.